Naam, karibu katika channel yetu ya JR Sport Kitaa News. Na kama ni mgeni hapa, naomba usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Subscribe hapo na utakuwa umefanya jambo jema. Na leo hii tunakuletea taarifa mpya ambayo imetufikia hivi punde, ni kwamba klabu ya Simba imemalizana na kiungo wa zamani wa klabu ya Tanta FC ya kule nchini Misri, anaenda kwa jina la Taddeo Lwanga. Ikumbuke kuwa kulikuwepo tetesi zinazomhusu kiungo huyu kujiunga na klabu ya Simba. Hii leo katika kikao kilichokuwa kikihusisha waandishi wa habari pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mwinyi Kazimoto. Ambapo leo hii mchana amesainiwa kiungo huyu wa klabu ya zamani ya Tanta FC na Wadi Degla FC ya nchini Misri. Kiungo huyu amesainishwa leo hii mchana. Pia kiungo huyu ni mchezaji wa klabu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda akicheza nafasi ya kiungo mkabaji, akikabidhiwa jezi nambari 4 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Greyson Fraga Vieira, ambaye Greyson Fraga Vieira amepata majeraha ambayo yatamweka nje kwa kipindi cha muda mrefu, na hivyo Simba akaamua kusajili mchezaji ambaye anaweza kaziba pengo lake. Na kwa muda mrefu kiungo huyu Taddeo Lwanga alikuwa akiongelewa kujiunga na klabu ya Simba, na kuwa kuna maneno ya siri ya chini chini. Amewahi kuja nchini Tanzania akifanya mazoezi na klabu ya Simba. Na hii leo imetangazwa rasmi official mbele ya waandishi wa habari kwamba Taddeo Lwanga ni mchezaji rasmi wa klabu ya Simba, na haijatangazwa bado kwamba amesaini miaka mingapi na mkataba wake una gharimu kiasi gani cha fedha ya usajili. Hayo mengine hatujajua, na nafikiri tuendelee kufuatilia, tutajua nini kinaendelea kumhusu Taddeo Lwanga ndani ya klabu ya Simba. Huu ni usajili wa kwanza ambapo Simba wanajiandaa kuendelea na michuano ya klabu bingwa Afrika. Taddeo Lwanga ifahamike pia ni kiungo wa zamani wa klabu ya Tanta na Degla FC ya nchini Misri. Kiungo huyu ni kiungo mkabaji, ni kiungo mzuri sana ambaye pia alikuwa ambaye bado pia anaichezea klabu timu ya taifa ya Uganda. Na tunaomba waendelee kusubscribe kwa updates mbalimbali zinazokuja.